Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Hii operation hii ilianza kwa kuratibiwa kwa umakini sana. Ilianza kwa kuratibiwa kutoka ngazi ya wizara, lakini tukatengeneza timu hiyo hapo niliyoizungumza, na baadaye tukatengeneza hiyo timu zilizoenda mikoani. Kila mtu, kila mkoa wa kioperation uliotangazwa, ukiwauliza watakwambia nani walimkamata, kwa kosa gani, faini waliompiga. Tofauti na watu wengine walivyokuwa wanajaribu kupotosha. Kwa hiyo sasa hivi malalamiko yoyote aina yoyote yakiletwa, sisi tutamwambia ni mtu huyo ni wa wapi, wa kijiji gani, alikutwa na kosa gani ambaye wewe unamzungumza. Ndio maana watu wakaanza kusema mtu alikutwa na samaki wawili akapigwa faini ya milioni 20. Hamna kitu kama hicho. Hawa watendaji hawa wamefanya kazi kwa ufanisi mzuri. Ukisoma hapa takwimu humu zinaonyesha kila mtu kosa alilokutwa nalo na faini aliyopigwa. Watu wamepigwa faini ya 20,000, 30,000, 50,000 kulingana na makosa yao. Na sheria ambazo zimetumika hapa ndio hiyo. Tukatumia hiyo sheria namba 20 ya mwaka 2004 na kanuni zake ambazo ziko nyingi kidogo, lakini ndio hivyo, hiyo sheria ya mazingira imetufanikishia sana katika kurahisisha utekelezaji wa mambo haya. Ukweli ni kwamba wanaambiwa maneno ya kusikia, maneno ya kuambiwa. Bahati mbaya sana hawaambiwi ukweli wa mambo ambayo yametokea site. Kwa hiyo ndio maana wanajikuta wanazungumza mambo ambayo kwa kweli ni tofauti. Matokeo ya operation yetu hii tumefanyaje na tumefikia wapi? Viwanda vilivyofikiwa, vilivyokuwa vinakagua minofu, vinavyochakata minofu ya samaki, viwanda vyote 11 vilivyokaguliwa vilikutwa na makosa lukuki, lakini kosa lililokisiri kubwa ni hili la kuchakata samaki wasioruhusiwa, aidha chini ya sentimita 50 au zaidi ya sentimita 85 ambao ni samaki wazazi, na chini ya sentimita 50 ambao ni samaki wachanga na wadogo na hawafai kwa ajili ya viwanda. Vyote vilikamatwa na kukutwa na makosa makubwa na tukapiga faini ya zaidi ya milioni 285 katika viwanda hivyo 11. Lakini viwanda vitatu vya kutengeneza nyavu ambao tulivikagua, viwanda vitatu vya kutengeneza nyavu vyote vilikutwa na makosa makubwa ambapo tuliwapiga faini ya milioni 690 ili wajirekebishe na waweze kuchukua hatua kikamilifu. Wafanyabiashara wa nyavu zaidi ya 16 tulipowakagua wote tuliwakuta wanauza nyavu haramu, na wenyewe tuliwapiga faini kubwa ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 560. Wote tuliwapiga faini wafanyabiashara hawa wa nyavu, tuliwapiga faini wako 16, tuliwapiga faini ambayo ni takriban milioni 560 ili waweze kujirekebisha. Lakini wafanyabiashara wengine wakubwa wenye viwanda vya mabondo na wenyewe zaidi ya 18 tumewakagua na kuwakuta na makosa makubwa ambao nao walipigwa faini ya zaidi ya shilingi milioni 690. Lakini sasa nyavu zilizokamatwa, na niseme hatukuwapiga faini tu tukaishia hapo. Kwa mujibu wa sheria zetu za uvuvi, watu hawa walitakiwa kupewa adhabu kubwa zaidi, na ya mwisho kabisa ilikuwa ni kuwafungia tu kufanya biashara. Kwa hiyo viwanda vyote tungefunga, wafanyabiashara wote hawa tungewanyang'anya leseni, na hiyo ndio ilikuwa actually hatua ambayo ilikuwa inastahili kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Swala la uvuvi haramu limekuwa tishio kubwa katika usalama wa raia, lakini pia katika usalama wa rasilimali za taifa. Sasa utaona uvuvi haramu ulivyofikia katika ziwa letu. Lilikuwa linakuwa swimming pool. Mapato halali tunayoweza kupata katika ziwa Victoria ni mapato ambayo unaweza ukazungumzia kuanzia bilioni 20. Tutazungumza mapato hamna, hatupati mapato ya kutosha, hatupati mshahara wa kutosha, lakini watu wanachukua rasilimali zetu.
Usiku na mchana, na sisi tupo tuliopewa dhamana hiyo. Lakini uvuvi haramu umefikia hatua ambayo umeshakuwa kawaida. Na ndio maana hapa umeona idadi kubwa ya viongozi wanashiriki uvuvi haramu. Na imefikia mahala kwamba mwenyekiti wa kijiji, diwani, mwenyekiti wa kitongoji, mbunge hawezi kuchukua hatua dhidi ya uvuvi haramu kwa kuogopa kukosa kula. Lakini unaona tena mtihani mgumu tulio nao katika mapambano haya ya uvuvi haramu. Watendaji wako wa serikali unaowalipa mshahara kila siku mwisho wa mwezi na kuwatuma jukumu hilo la kwenda kulinda, wanakuwa ni wafadhili namba moja wa uvuvi haramu. Utaishindaje hiyo vita ya uvuvi haramu? Unayempa posho mpaka na mafuta ndio huyo huyo anayoenda kufadhili hilo jambo la uvuvi haramu. Kwa hiyo hili jambo hili lazima tuwe serious kabisa, lazima tuwe serious. Chukueni hatua. Mtendaji yoyote yule anayefadhili uvuvi haramu muondoe. Usipofanya hivyo wewe utaondolewa tu. Kama hutaondolewa leo, kesho utaondolewa tu. Kwa hiyo ni lazima tujipange. Kwa hiyo sasa nasema na naagiza sasa hivi watendaji wote walioko kwenye ofisi, kama ni wanatoka kwenye wizara yangu katika hii 65 kama wapo, leo leo wasimamishe kazi. Katibu mkuu, leo leo wasimamishe kazi. Na nyinyi wakurugenzi, chukueni orodha ya watu wenu wanaohusika, mchukue hatua mapema ya kuwasimamisha kazi na muwachunguze zaidi. Ushahidi huu mlionao muongezee na mwingine sasa, ili muweze kujua kabisa makando kando yake yote, ili mwisho wa siku muwapeleke mahakamani na muwafukuze kazi. Tutaweza, bora hata ukawa huna mtumishi kuliko kuwa na mtumishi ambaye anafadhili uvuvi haramu na mwisho mshahara na hujumu, rasilimali alizopewa kuzilinda na hujumu, na sisi hatupeleki mtu mwingine pale kwa sababu tunajua yeye yupo, kumbe ni mvuvi haramu, kumbe ni mfanyabiashara haramu. Kwa hiyo hawa wa kwangu bana, kesho taarifa kama katika 35 hii wamo, kesho nipate barua za wao kusimamishwa kazi na kuanza kuchunguzwa na hatimaye wafikishwe mahakamani na baadaye wafukuzwe kazi kabisa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.